Bei ya matibabu ya baadhi ya magonjwa yasiyokuwa ya kuambukiza, yaani Non-Communicable Diseases, kama vile saratani itapungua kuanzia mwezi ujao. Sasa wananchi watatakiwa kulipishwa shilingi 100 kila mwezi ili kupata huduma hizo. Huyu hapa Osca Ochieng na taarifa hiyo kwa kina.
Bei ya huduma za matibabu na madawa ni swala ambalo Wakenya wengi hawajaweza kumudu kutokana na kipato cha chini. Akizungumza wakati wa uzinduzi wa kituo cha afya cha Mabati Rolling Mills kilichoko Mariakani, Waziri wa Afya James Macharia amesema kuwa Kenya imekuwa ikipeleka wagonjwa 10,000 kila mwaka katika nchi za nje ili kupata matibabu. Waziri huyo amesema kuwa Kenya imeingia katika mkataba na kampuni ya kusambaza madawa ya Novartis iliyoko Switzerland ili kusambazia Kenya dawa hizo.
They will be providing 15 different drugs. These include treatment for breast cancer, treatment for asthma, heart diseases, diabetes, kidney. There are about 15 different kind of medicines. And the package is $1 per month. So if your treatment per month was previously costing about 50,000, now it will be only 100 shillings.
Hospitali zitakazofaidika pakubwa kutokana na mradi huu ni zile za umma, huku mamlaka ya madawa nchini ikiwa na jukumu la kusambaza dawa hizo.
It's all public hospitals, and there's no budget, there's no limit. Novartis have said that as much as we shall need, those drugs will be supplied to us through KEMSA. In that scheme, the cost to the government is zero. The entire cost is being met by Novartis. Previously, we used to have 30% of all the drugs being counterfeit. Now it's almost zero. We do not want people saying there's this $1 package, and they come with their own counterfeits. So we shall be working very hard through the Poisons and Pharmacists Board to make sure that that doesn't happen.
Naye gavana wa kaunti ya Kilifi Amason Kingi amesema kuwa serikali ya kitaifa inafaa kuwasiliana na serikali za kaunti kuhusiana na uhaba wa fedha ili kuendeleza baadhi ya shughuli zake ikiwemo sekta ya afya.
Can sit down together, county governments and the national government, because we're here to serve the people of Kenya. There's no section of this population that is served by the counties and a section of Kenyans that is served by the national government. We're here for the mwananchi. So if there's a problem, it's good we sit down together. They can explain us the difficulties they're going through, and we'll be able to package that information in a way that it becomes palatable to the people we are serving.
Mwenyekiti wa kampuni ya kutengeza mabati cha Mabati Rolling Mills, Manu Chandaria, amesema kituo hicho cha afya kilichogharimu shilingi milioni 150 kujenga kitasaidia kuinua kiwango cha afya cha wakazi wa Mariakani na kaunti ya Kilifi kwa jumla.
Because it's a good gesture on behalf of the institution that they are giving now. So let's make the best use. Let's not steal out of that again.
Osca Ochieng, Pwani TV, habari za Mwambao.